Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la ushirika liliyopo mkoani Kilimanjaro ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Polisi Tanzania wakiwa katika dimba hilo wakimenyana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu, magoli matatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Katika kipindi cha kwanza timu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kutengeneza nafasi nyingi na wakaweza kuzitumia nafasi hizo katika dakika ya 32 kupitia kwa John Raphael Bocco, team captain, akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba mara baada ya kupokea pasi safi iliyopigwa na Shomari Salum Kapombe. Kwa utulivu wa Bocco akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza na ni bao lake la nne katika ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Lakini Simba wakaendelea kulisakama lango la Polisi Tanzania na ndipo dakika ya 43 kupitia kwa Moses Phiri Jenerali, kutokana na utulivu ambao uliweza kufanya na Mwamba Lusaka kuwalaza na viatu mabeki wa Polisi Tanzania, akaweza kumtengenezea pass Jenerali Moses Phiri, na kwa utulivu wa Moses Phiri kwa kutumia guu lake la shoto akaweza kuscore bao la pili kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ni bao lake la saba katika ligi kuu ya NBC. Simba mpaka half time walikuwa wakiongoza bao 2-0 na ndipo waliporudi katika kipindi cha pili na kuendelezea pale walipoishia dakika ya 52 kupitia kwa Jenerali Moses Phiri akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu na ni bao lake la nane katika ligi kuu Tanzania bara akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba wa Lusaka. Kabla ya kuendelea mbali, kama unamkubali Clatous Chama kwa vitu ambavyo anavifanya uwanjani, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unamkubali Clatous Chama kwa asilimia ngapi, kwa sababu mchezaji ambaye ana utulivu wa hali ya juu sana anapokuwa na mpira. Haikuishia hapo, lakini kikosi cha Polisi Tanzania dakika 90 kupitia kwa Zuberi Mbogo akaweza kuipatia Polisi Tanzania bao la kufutia machozi. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi huu wa mabao 3-1 mbele ya Polisi Tanzania, kwa sasa wako katika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Anayeongoza ni Young Africa ama Yanga wakiwa wamecheza michezo 12, ameshinda michezo 10, amesare michezo miwili. Young Africa amefunga magoli 23 na yeye kuruhusu magoli 6. Young Africa ana pointi 32 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, wao wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 14 tu, wameshinda mechi 9, wamesare mechi 4. Simba Sports Club amefungwa mechi moja. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, yani mabao 28, huku wao wakiruhusu mabao 7. Simba ana alama 31 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara ameweza kumposti paka mweusi kama inavyoonekana katika video yetu, alafu Manara akaandika kwa juu hapa kuna neno Haji Manara, alafu kwa chini kuna neno nyau, alafu Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: wakishinda kama hawajashinda, wakifungwa kama wamefungwa, hawasogoi kokote, juu hawavai, chini midabwada, hawana furaha manyau. Akaweka vimoji vya makengeza. NB Azam tupo pale tunasubiri muirejee maiti sehemu yake salama, akimaanisha kwamba Yanga wanaisubiria Azamu ishinde mbele ya Coastal Union Tanga ili Simba aweze kurejea katika nafasi yake ambayo ni nafasi ya tatu. Lakini kwa upande mwingine Manara anakuambia wakishinda Simba kama hawajashinda tu, na wakifungwa kama wamefungwa tu, hawasogei kokote, kwa sababu ukiangalia Yanga amemzidi Simba pointi nyingi na bado Yanga Ana michezo miwili mkononi, kwa sababu Yanga amecheza mechi 12, Simba amecheza mechi 14, lakini bado Yanga anaongoza ligi. Nenda eneo la comment kama mwana Msimbazi kwa kile alichokisema Manara. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.